Ya Kwale wanaendelea kuishi kwa hofu ya vijana wahalifu wanaotambulika kama Panga Boys. Hii ni licha ya maafisa wa usalama katika eneo hilo kuanzisha msako ambao kufikia sasa umewakamata vijana 145.
Na mwanahabari wetu Quinto Wafula anatusimulia zaidi kuhusu madhila ambayo wamepitia wakazi wa maeneo hayo chini ya Mapanga Boys.
Maafisa wa usalama kutoka eneo la Msambweni kaunti ya Kwale hivi leo wamewatia mbaroni vijana 9 zaidi katika msako wa kukomesha genge la Panga Boys katika ukanda wa Pwani, haswa kaunti ya Mombasa na ya Kwale.
Wameweza kushtakiwa na makosa mbalimbali, robbery with violence na being a member of an organized criminal group.
Vijana hao wamekamatwa na vifaa ambavyo vinadaiwa kuwa vya wizi na vya kufanikisha wizi ambavyo wamekuwa wakitumia kuwahangaisha wakazi katika eneo hilo la pwani ya Kenya, ambapo kwa hivi majuzi wengi wameathirika. Kisa kama vile cha mwanahabari Brivian Simiyu aliyekatwa sikio na vijana wanaodaiwa kuwa wa genge hilo.
Mahali waliniattack ilikuwa tu ni barabarani na ni mahali karibu na watu wanaishi. Kulikuwa na nyumba nyumba pale kando.
Isitoshe, maduka katika eneo hilo la Diani yalivamiwa majuma kadhaa yaliyopita, wamiliki wakiachwa kukadiria hasara kubwa kutokana na vijana wanaoshukiwa kuwa ni wa mapanga.
Msichana akasema hapana, wacha afanye nini, afungue. Akafungua, kufungua wakabeba everything that they wanted to carry, wakabeba from TV to woofer to drinks to everything, pesa ya simu ya till, wakabeba everything that they saw that they thought itawasaidia.
Juma hili vilevile ilidaiwa kuwa watalii waliokuwa nchini wakijivinjari katika eneo la Mapembeni jijini Mombasa walipokonywa simu na vijana waliodaiwa kuwa ni wa genge hilo. Ila hapo jana mchana, kamishna wa Mombasa akajitokeza na kuripoti kuwa ni watoto wanaorandaranda mitaani ndio waliotekeleza kitendo hicho, akidai kuwa uchunguzi ulikuwa unaendelezwa.
Na chokora, sio Panga Boys. That's the clarification I want to make. Chokora street families, na tumeweza kukamata wengi na tunafuatilia wale walihusika.
Visa hivi ni baadhi ya vile vinavyoendelea kuwakosesha amani wanaoishi sehemu hii ya pwani ambayo ni kivutio kikubwa cha watalii. Wito sasa ukitolewa kwa vyombo vya usalama kukaza kamba zaidi ili kuirejeshea pwani hadhi yake.
Mpaka saa hizi ukitembea barabarani roho yako waishika kama uishikilia sijui nini. Kisa ni vitoto vidogo vilivyozaliwa juzi. Eh? Serikali jameni, mko wapi?
Na mbali na